Na maandamano ni kwamba idara ya upelelezi wa jinai DCI sasa imejitokeza kuomba msamaha kwa kuchapisha picha za kupotosha kwa umma kuhusiana na maandamano ya Azimio. Hatua hii inajiri baada ya DCI kuwasihi Wakenya wanaofahamu walioko kwenye picha hizo kuripoti kwa makao yake kwa kudai walisababisha uharibifu siku ya Jumatatu. Uchapishaji wa picha hizi za kupotosha umma umeibua maswali chungu nzima kuhusiana na uhakiki wa idara ya DCI inayoongozwa na Mohamed Amin.
Chache baada ya kuchapisha picha za watu wanaosemekana kusababisha vurugu na uharibifu wakati wa maandamano ya Azimio siku ya Jumatatu, idara ya upelelezi wa jinai DCI imelazimika kuomba msamaha baada ya vyombo vya habari kuthibitisha kuwa picha hizo hazikuchukuliwa wakati wa maandamano ya Azimio. Kulingana na DCI, uchapishaji wa picha hizo ulitokana na habari chungu nzima waliopokea kupitia tovuti ya Fichua kwa DCI. Baadhi ya picha hizo zilichapishwa kwenye mtandao wa DCI zinasemekana kuchukuliwa mwaka 2015 na zinginezo zikiripotiwa kutochukuliwa humu nchini. Picha ambayo imezungumziwa zaidi mtandaoni ni ya Mkenya anayeonekana akirejesha kitoa machozi upande wa polisi baada yao kufyatua. Picha hii inaripotiwa kuchukuliwa mwezi Mei tarehe 5 mwaka 2017. Swali ni je, idara ya DCI ilikuwa na ajenda fiche kuhusiana na maandamano ya Azimio kwa kusudia kuchapisha picha hizo?
Wakenya sasa watagharamika zaidi.